Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ehe. Mwana HAS_BILLION, unaposikia watu wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, ni msemo ambao huwa ni real kabisa, yani msemo ambao jana umeweza pia kujithibitisha wenyewe wakati tunafanya exclusive interview na mrembo AMBER LULU ambaye amefanikiwa kuweza kufanya sherehe ya baby shower kama sehemu mojawapo ya kuweza pia kuileta kumbukumbu nzuri kwenye maisha yake, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kupata ujauzito na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa ambapo sisi kwa mara ya kwanza na sisi tumepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye maisha yake. Kwa wale ambao hawakuipata fursa ya kuweza kutazama na kusikiliza kile ambacho alikisema mrembo AMBER LULU kuhusiana na ujauzito wake, kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasema kwamba baba mzazi wa Paula ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwa 100%. Tetesi zilikuwa zinasema ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwa 100% ya kumpa utamu ambao umesababisha yeye aweze kuenjoy na kusherehekea siku ya jana. Sasa unaambiwa AMBER LULU ni sehemu mojawapo ya warembo ambao jana walifanya exclusive interview kuhusiana na tetesi za moja kati ya hao watu maarufu, maproducer wakubwa zaidi ambao pia nadhani huenda walishawahi kuhusika kwenye uzalishaji wa ngoma ambazo pia AMBER LULU aliwahi kubahatika kuwa nazo. Namzungumzia P_FUNK Majani. Inasemekana ya kwamba yeye ndiye ambaye amempatia ujauzito AMBER LULU. Sasa AMBER LULU amefunguka na kuweza kuzungumzia hilo jambo. Cha kwanza amekanusha akasema P_FUNK Majani asizungumziwe eneo la tukio. Wale ambao tulikuwa eneo lile pale jana tulicheka sana. P_FUNK Majani asizungumziwe, ni bora hata azungumziwe Gigy Money, kwa sababu Gigy Money ni rafiki na ni moja kati ya watu ambao wako pale kwa 100%. Kwa hiyo anapata airtime ya kuweza kumwita baba wa mtoto wake, lakini pia alikuwa anaomba na kusisitiza azungumziwe zaidi mama yake kipenzi, azungumziwe zaidi moja kati ya watu wake, mashoga zake wa karibu kabisa Queen Darleen, ambaye naye pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye tukio ambalo lilikuwa linaendelea kwa siku ya jana. Na Queen Darleen pia alizua gumzo sana. Tunafahamu ya kwamba ni mama ambaye ameshabahatika pia kupata mtoto. Alikuja na kigauni fulani hivi, mimi sikihitaji kigauni, alikuwa amevaa ni shati fulani hivi, shati fulani ambazo ni ndefu kidogo, then akawa amevaa pia na kibukta ambacho kilimfanya pia aweze kudamshi na kuonekana vizuri. Mara baada ya kuweza kuvalia pia vile, alikuwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kumfariji pia kwa namna moja ama nyingine AMBER LULU, kama sehemu ya wanawake ambao walikuwa wamebahatika kuweza kutunukiwa hiyo zawadi ya mtoto. Kwa upande wa Queen Darleen kwamba aliweza kuvalia nguo ambayo alikuwa amemechisha na nguo ya chini, na ni moja kati ya nguo pia ambazo zilimfanya aweze kuonekana ametokelezea sana. Kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo alikuwa amevalia, naweza ningesema kwamba ni moja kati ya warembo ambao walitokelezea pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kikubwa zaidi kilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo yeye aliweza kureact. By the way, ni kama alipanic jana. Watu walisema tutajie sasa baba Kijacho, tunahitaji tumfahamu baba Kijacho. AMBER LULU akapanic, akasema jamani, mmekuja kwa ajili ya baba Kijacho ama mmekuja kwa ajili ya baby shower ya mwanangu kipenzi ambaye tunategemea kumpata? Lakini pia AMBER LULU aliweza kureact na kuambia watu ya kwamba kama wewe unahitaji kumfahamu baba wa mtoto, na kuomba ikiwezekana utoke ukumbini, lakini kama wewe umekuja kwa ajili ya baby shower ya mwanangu ajaye, basi na kwamba wewe uweze kutulia, kukituliza kwenye kiti chako. Alisema naomba ukitulize kwenye kiti chako na usiendelee kuongea kile ambacho unahitaji ukiongea. Mimi leo ni siku ambayo nafurahia baby shower ya mwanangu ajaye, na ndio kitu ambacho mimi nahitaji kukifurahisha pekee. Mengine hapana, mengine No. Kweli kweli moja kati ya big time ambao pia tuliweza kuipokea siku ya jana, karibidi pia tuweze kuisogeza hiyo big time kwa ajili yako mwana HAS_BILLION ili uweze kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa siku ya jana ni kwamba kuna mastaa mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio. Nilipata nafasi ya kuweza kumwona mrembo kabisa Sex Diva Lulu Diva, alikuwa ni sehemu ya warembo ambao alipata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio. Lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kumwona mrembo kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Gigi Mapesa, Gigi Mahela, Gigi Mane, Gigi mwenye kiki zake. Alipata pia nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio na kuweza pia kuenjoy sehemu ya wale ambao waliweza pia kuenjoy kwa siku ya jana. Lakini pia kuna mrembo ambaye amekuwa ni msemaji mzuri tu wa mitandaoni, lakini pia amekuwa ni mtulivu kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuendesha pia maisha. Yaani ni mtu ambaye anasomaga alama za nyakati, anakwambia wacha baadhi ya mambo yapite ili aweze kutimiza baadhi ya vitu ambavyo yeye anakuwa amevipanga. Kwa wale ambao walipata nafasi pia kuweza kuona yale ambayo alikuwa anaendelea siku ya jana, basi wana uwezo wa kusimama pia na kuweza kuzungumzia hali ambayo ilikuwa inaendelea. Mimi nilipata nafasi ya kuweza kutazama mambo mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza, lakini pia baadhi ya exclusive ambazo alizifanya kwa siku ya jana, namna ambavyo aliweza kuzungumzia pia mahusiano halisi ambavyo yeye anayaona ya upande wake yeye pamoja na AMBER LULU. Aliweza kuweka mambo yote wazi bila kuficha kitu chochote kile. Lakini pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wale ambao waliweza kufika pale, nazungumza wale ambao waliweza kuifanya exclusive interview. Basi unaambiwa mrembo Nisha alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kufika eneo la tukio na kuweza kuonesha pia hisia zake kwa yale ambayo yalikuwa yamejitokeza. Mimi kwa sababu huwa nina kazi ya kukuweka karibu na kila jambo ambalo linakuwa linaendelea kwenye maisha ya mastaa mbalimbali, kazi yangu mimi pia ilikuwa ni kukuweka karibu pia na yale ambayo Nisha aliweza kuyazungumza. Kwanza Nisha hakuhitaji tu ili mradi kuzungumza, aliweza pia kuweka wazi kuhusiana na namna ambavyo yeye alikuwa anayaona mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea baina yake yeye pamoja na AMBER LULU, na akasema anavutiwa na ule ukaribu wake, ndio maana pia inafikia utoto wa yeye pia kuwa sehemu ya watu ambao waliweza kufika kwa siku ya jana. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni nzuri, siku ambayo ilikuwa ni sehemu mojawapo ya siku za muhimu sana kwa upande wa Nisha. Ndio maana pia alipata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio kwa ajili ya kumsupport pia mrembo AMBER LULU, na ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo pia alifika. Na pia alizungumzia swala la uhuru wa watoto, ya kwamba haitakiwi sana kumpa mtoto uhuru, especially mara baada ya kuweza kuulizwa swali kuhusiana na uhuru ambao anauona baina yake yeye pamoja na Paula na mama yake. Akasema inafikia hatua hautakiwi sana kumpa uhuru mwanao kuhusiana na maisha yake. Sometimes inabidi umchunge, umlinde na umkataze na baadhi ya mambo ambayo wewe unakuwa haupendezwi nayo. Kazi yangu mimi ni kukuweka karibu na kila update ambayo inakuwa inajitokeza. Wewe kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipokea update zetu. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.